Nafikiria baba angezungumza, lakini unajua wababa nao wanasema eti wenye mifuko ni wakina mama. Eti wakina mama ndio wenye mifuko.
Kina mama ni jeshi kubwa.
Basi anaposema niseme, kwa sababu mimi ndiye aliyeniambia kwamba chukua burungutu hili ukamhifadhie mtoto wetu, kwa sababu sasa hivi anafanya mambo makubwa ambayo pesa itatumika. Nikamwambia hewa. Mimi nikapokea lile burungutu, nikasema kwamba ngoja nikamhifadhie kule benki, ili akitoka hapa wakitoka hapa watembee kushoto kulia kwenda kuzipakua. Amen. Siwezi kusema kiasi gani kwa sababu mtanitafutia mtandao.
Nashukuru kwamba mwenzangu hapa kaongea na anaogopa mtandao. Sasa mimi sina la zaidi, ila kama alivyoongea ndio hivyo tumetarajia kufanya hivyo. Asante sana.
Labda tu napenda nimgeukie binti yangu. Halo. Naomba nimgeukie binti yangu kidogo. Binti yangu nampenda sana. Ni kitinda mimba. Niwaambie, na amepata kitinda mimba mwenzake. Kitinda mimba wa Maria oye! Nakupenda sana kitinda mimba wangu. Sasa nina mapacha. Nimeongezea wanaume katika familia yangu. Sasa hivi na wanaume watatu. Jeshi la wanaume. Ninawapenda sana Wakine. Karibuni Wakine. Maria, unawaona hawa watu hawa? Unawaona? Unawaona? Una deni nao. Hawa watu una deni nao. Wamekuja kwa ajili ya familia ya Mr. na Mrs. Mngulwi. Wakasema waje wakusindikize kwa Wakine. Wawaone Wakine. Ni Wakine wa Musoma. Nipeni makofi, nimewapa binti mzuri. Nimewapa binti mzuri. Maria, tumezungumza mengi sana. Tumezungumza mengi sana. Maria na upendo, Maria na upendo. Maria, upendo ulioonyesha kwa wazazi ukawaonyeshe kwa Mjapani. Una mawifi zako hapa, una wake wenzako, uwapende. Wewe ni mdogo, ukiambiwa na mama Furaha ukamchotee maji, nenda ukachote maji. Maria, sio kwamba unapoondoka usirudi kwangu. Naomba siku unarudi kwangu unakuja kusalimia, halafu unakuja na mkine. Usije peke yako, uje na mkine. Jamani, nisizungumze mengi maana nitawachosha. Karibuni kwetu.
Basi namalizia tu kwa kusema kwamba mtakapokwenda kuishi pamoja, muwe na upendo, yani mpendane, mheshimiane na msameheane kwa kila jambo.
MC Kato Kisha baby.